Sallama, Nabiyu Rahma, mtume ambaye ni rahmatu lil alamin, mtume ambaye afdalu khalqi llahi ajma'in, yeye ndiye bora kuliko viumbe wote walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi kuwa wafuasi wake tunapaswa tuseme alhamdulillah. Na wengi wetu, Singida ni miongoni mwa mikoa yenye idadi ya Waislamu wengi kwa kuzaliwa. Ukimwona Mkristo, Mnyaturu au kabila gani, kuna wasiwasi kwamba karitadi. Kwa hiyo wengi wetu ni Waislamu wa kuzaliwa, ni neema kubwa. Namuomba Mwenyezi Mungu apeleke rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maustadhi wetu, wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Isa bin Nasr, Sheikh Isa bin Sheikh, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mkoa wa Shinyanga Sheikh Balusa Khamisi, shekhe wetu wa wilaya Manyoni na mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Singida na mashehe wengine wote, maimamu wa misikiti, waalimu wa madrasa kama alivyosema ndugu yangu, na wanafunzi wenzangu. Niseme kwamba mimi Singida sio mgeni, sio mgeni, isipokuwa tu watu wa Singida hawanijui. Lakini nimeoa hapa Singida na bahati nzuri mzee niliongozana naye hapa ni baba mkwe wangu. Nilimwambia ninakuja, kuna jambo hili, akaniambia basi ngoja na mimi nije. Kwa hiyo tukaelekezana, nimwombe asimame. Anaitwa Mzee Bakari Abdallah Andalu. Yeye anaishi hapa Irao, sio? Kivuka daraja tu pale juu, kipanda pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kwa hiyo inawezekana mie siwezi kusema ni shemeji yenu, ni mtoto wenu kwa wengine. Sasa labda wale wadogo ndio wanaweza wakasema shemeji. Lakini wengine mimi ni mtoto wenu. Na nianzie kwenye kauli aliyosema shekhe wangu hapa. Kasumba hii yuko shekhe wetu mmoja Mwanza aliisema. Alisema mtu anapozungumzia uzawa, kujinasibisha na uzawa ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Wale waliosema la irja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Ni nani? Ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndio aliyejinasibisha kwa uzawa na akamsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yule aliyekuja Madina la yukhrijanna al-a'azzu, kwamba mimi ndio alwatani, mimi ndio alhumhumu, mimi ndio mndewa, ni Abdullah ibn Ubay. Sijui haya mambo yanatoka wapi, kwa sababu sisi hatuna mipaka. Yaani achilia kwenye Uislamu, hata kwenye kwa maana tu ya kinchi, jiografia yetu kabla ya 1800 ile 80 na ngapi, mkutano wa Berlin, Afrika ilikuwa nchi moja. Sasa huo wenyeji na ugeni unatoka wapi? Achilia mbali Uislamu. Sio mada yangu. Nianzie mada yangu kwenye aya zilizosomwa na ndugu yetu hapa Ustadhi Ibrahim. Sisi tumezoea kumuita Ustadhi Ibrahim Ramadhani. Hilo la asili ndo kama alivyosema shekhe, kitumbo sina, lakini ndio jina letu la ukoo. Ametusomea aya ya kwanza kabisa, faajaaha almakhabu ila jiz'i nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wahuzzi ilayki bijiz'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min albashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma Falan ukallima alyawma insiya, aliishia hapo. Lakini kwa nini nimezichagua aya hizi? Ni kwa sababu nataka nizungumzie karamati.
Naam.
Sawa, tuende taratibu Sheikh. Hapa ni Suratu Maryam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea muujiza wa mimba ya Maryam mbele huko. Sasa aya hizi zinasema fahamalathu, akachukua ujauzito, wantabadhat bihi makanan qasiya, na akaondoka kwenda sehemu ya mbali kabisa akijitenga na ndugu na familia. Maneno yalikuwa mengi. Sasa faajaaha almakhadhu ila jiz'i nakhla, uchungu ukampeleka mpaka kwenye shina la mtende, uchungu umemshika. Qalat ya laitani mitu qabla hadha, kutokana na uchungu ulivyokuwa akatamani lau mitu kabla hadha, lau ningekuwa marehemu kabla ya kufikwa na hali hii ya uchungu, maumivu haya nisingeyasikia. Wa kuntu nasiya mansia, na ningekuwa nimesahaulika kabisa. Fanadaha min tahtiha alla tahzani. Hapa kuna kauli mbili za wafasiri wa Qur'ani. Fanadaha min tahtiha, akaitwa. Kauli ya kwanza Ibn Abbas anasema aliyemwita, aliyemsemesha ni Jibril. Kauli ya pili anasema ni ibnuha, ni Isa ibn Maryam, akimwambia alla tahzani, usihuzunike, kad jaala rabbuki tahtaki saria, chini yako tu hapa kuna kijimto cha maji. Fahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alaiki rutaban jania.
Allah Allah Allah.
Hapa tunasema al-akhdhu bil asbabi, kwamba kuna maji matamu, tikisa shina la mtende, wahuzi ilaiki bijidhi nakhla. Mariamu huyu ni mwanamke mjamzito. Mjamzito, ukitaka kujua kama kutembea kazi ni pale unapokuwa mgonjwa. Unaambiwa sasa mgonjwa fanya mazoezi, ndio unaona kumbe kutembea kazi. Ukiwa mzima huoni kama kazi, si ndivyo? Na mjamzito naye zoezi la kwanza kwake kabla ya kujifungua ni hivyo hivyo, usikae tu kitandani atembea tembea, si ndivyo ilivyo? Kwa ile hali tu ya ujauzito inakuwa na yenyewe kutembea ni kazi. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia wahuzi ilaiki bijizi nakhla, tikisha hilo shina, tikisa shina la mtende. Nikuulize wewe hapa, mimi kamwili kangu kadogo, labda shekhe wa Manyoni kidogo, mashaallah, huyu anaweza kutikisa na wanaume wake akautikisa mtende ukadondosha tende? Huyu wewe unaamini hivyo kwamba sasa shehe wetu wa wilaya tikisa, iliweje kwa mwanamke tena mjamzito? Na kauli nyingine sema tayari alikuwa ameshajifungua. Hiyo ndio al-akhdhu bil asbab. Nitakuja kueleza huko baadaye. Yaani kuna vitu viko kikanuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sababu katika kila kitu. Na wewe Muislamu usitegemee kama wanasema kama Ibrahimu alitupwa kwenye moto na akaishi ndani ya moto maisha mazuri kuliko walioishi huku raiani, si ndio? Wa qulna ya naru kuni bardan wa salama. Fahadha la yani, hiyo haimaanishi kwamba moto ni sehemu salama, kwa sababu tu Ibrahimu aliishi kwenye moto salama, na wewe ukajipendekeza ukaenda kujitupa kwenye moto ukitegemea ule muujiza wa Ibrahimu utakuja kwako. Al-akhdhu bil asbab. Yasini kinga, wapendwa wanasema Yasini kinga, na mbio uwe nazo, na mbio uwe nazo. Kama yule Yunus, Nabii Yunus aliishi kwenye tumbo la samaki, hakutafunwa na samaki, hakutafunwa na samaki. Hadha la yani anna ile anasema anna albutuna amakinun amina, haimaanishi kwamba matumbo ya samaki ni sehemu salama ukajaribu na wewe utoke hai kama Yunus. Al-akhdhu bil asbab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye vita alikuwa anavaa lile deraya lile, si ndio? Alikuwa anavaa diru lile la kuhifadhi mishale isipenye na kufika kwenye mwili kwa wepesi. Si angesema tu yeye, kwani dua ya Mtume una mashaka nayo? Labda niseme hapa, Katika yale alikuwa anayazungumza, utanikumbusha Sheikh Isa ili nisiende nikapitiliza nikasahau ninakoenda. Mtume sallallahu alaihi wasallama, mitume katika suratu Anbiya aliyetuambia rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Ukisoma suratul Anbiya imetajwa visa vya manabii na baadhi ya shida na matatizo waliyoyapata, lakini wengi wao pamoja na matatizo waliyoyapata hawakumuomba Mwenyezi Mungu, bali walifanya dhikri. Katika faida ya dhikri, yani ukisoma suratul Anbiya, huyu Yunus tuanzie hapo, si ndio bwana? Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi idh nada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunji lmu'minina. Hakusema Mwenyezi Mungu niko kwenye tumbo la samaki naomba unitoe, hakusema. Unanielewa sijui? Yeye anavyotueleza Mwenyezi Mungu kwamba huyu alipokuwa fi dhulumatin ni jamu ya kiza, yani ni viza vingi. Kiswahili chetu kisichokuwa rasmi ni magiza. Giza halina wingi, giza ni halina, kama ilivyo neno saa ni saa, hamnaga masaa, si ndivyo shehe? Au dhulumatin ni wingi wa magiza, yani ilikuwa kwanza kuna lile giza, sawa bwana, la usiku. Giza la pili lilikuwa ni giza la chini ya bahari, na giza la tatu lilikuwa ni giza la tumbo la samaki yule aliyemmeza. Akiwa humo ndani akasema alla ilaha. Alifanya vitu vitatu. Ya kwanza alikiri, aqarra bitauhidillah. Kwanza alikiri na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, dhikri la ilaha illa anta. La pili akamsabihi Mwenyezi Mungu subhanak, na la tatu akakiri makosa, inni kuntu minadh-dhalimina. Wala hakusema Allahumma akhrijni min batni alhuti, hakusema Mwenyezi Mungu nitoe kwenye tumbo la samaki, lakini Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wa kadhalika nunji almu'minina. Hiyo ndio faida ya dhikri. Ukidumu na dhikri ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakujibu kabla hujamuomba. Yujibu al-abda qabla sualihi. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa unachokihitaji kabla hujakitaja. Ndio hapa rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, akafanya dhikri. Mwenyezi Mungu nimefikwa na nadhara, maradhi, ugonjwa. Nabii Ayubu hakusema niponye, akafanya dhikri wa anta arhamur rahimin. Unanielewa? Wa anta arhamu rahimina fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurri wa atainahu ahlahu, si ndio bwana? Wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Mwenyezi Mungu akamrejeshea mali, akamrejeshea watoto na familia yake. Hakusema nipe, alifanya dhikri wa anta arhamur rahimina. Wa min alamati nifaqi ni qillatu dhikri. Miongoni mwa alama za unafiki ni kuwa na ni kutokufanya dhikri kwa wingi. Alladhina la, inasema ile innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila.
Allah Allah Allah.
Kwa sababu kila kwenye ibada kubwa hitimisho lake ni dhikri. Idha nudiya lisalati min yaumi aljumaa fasau ila dhikri, sio fa idha qadaytum, ile sema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha wa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha, si ndivyo? Yani ibada yoyote kubwa unayojua nyuma yake kuna dhikri. Sasa ukimwona Muislamu anamaliza kusali kwa mfano, hana muda wa kufanya dhikri, ni alama katika alama za unafiki. Naomba nirudi sasa kule kwa Mariamu, maana nilikuwa sijui muda mnaniruhusu mimi kusema ofisi. Tunarudi pale nilipokuwa napakusudia, sio?
Wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqitu alayki rutban janiya fakuli washrabi waqarri aina, sio fa imma tarayinna min albashari fakuli inni nadhartu lirahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Mwenyezi Mungu alimpa amri Mariamu atakapokuja na mwanaye kule uraiani, watu wanamtumu. Mpaka leo kuna mgogoro sasa hivi Gaza kule kati ya Wapalestina na Waisraeli. Mpaka leo Mayahudi wanaamini yule Yesu wa kweli hajaja, huyo Mariamu ni mtoto wa zinaa. Kwa nini? Alipokuja Mariamu alimwambia Mwenyezi Mungu usiseme, fa imma tarayinna min albashari, ukiona na mtu yeyote akaanza kukuuliza kuhusu mwanao, fakuli inni nadhartu lirahmani swauma, kwamba mwambie leo nimejizuia kusema, sijibu chochote. Kambeba mtoto, faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawi wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi, kwamba we Mariamu, huyu mtoto umempataje? Babako hakuwa na tabia mbaya, hakuwa mwasherati. Wama kanat ummuki baghiya, wala mama yako hakuwa malaya. Wewe tabia umeitoa wapi? Maanake al-irqu dasas, si ndivyo? Sasa baba hakuwa mwasherati wala mama hakuwa malaya. Wewe mtoto bila baba, bila ndoa. Fa asharat ilayhi. Sasa wanasema hivi katika ukisoma soma wanasema Mariamu alikuwa kuna mtu anammendea, yani kama mchumba anaitwa Yusufu. Na yeye kidogo alipata mashaka, akamwambia inna fi nafsi shay'a, Mariamu, sawa, lakini mimi nina kitu moyoni. Na kitu mimi moyoni, nina kitu. Akamwambia sema, akamuuliza ayambutu zar'u biduni ma, hivi mmea unaweza ukakua kweli bila maji? Wewe kiangazi hiki unapanda kitu gani kinaota? Mariamu akamuuliza yule, mani alladhi khalaqa zar'a, nani aliyeumba huo mmea? Wa mani alladhi khalaqa almaa, na nani aliyeumba maji? Jibu la yule Yusufu ilikuwa ni Allah. Allah ndiye aliyeumba mmea, Allah ndo kayaumba maji. Sawa. Na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaumba maji bila ladha, akayaumba maji bila rangi, akayaumba maji bila harufu, kwa hekima yake. Kama maji yangekuwa na rangi, tusingekuwa na tofauti ya ubwabwa, pilau na biriani. Make ubwabwa wote ungekuwa umechukua rangi ya maji. Unanielewa? Sivyo? Si ndio kiungo kikuu? Maji ndio kiungo kikuu. Wala kusingekuwa na dona na sembe. Ingekuwa vyote vyakula vimefuata rangi ya maji. Hata hiyo kanzu yako shehe, kama maji yangekuwa na rangi, tusingekuwa na rangi, tusingekuwa na kanzu nyeupe. Sawa? Kama maji yangekuwa na ladha, maanake vyakula vyote vingekuwa na ladha ya maji, si ndio? Wanasema yusqa bima'in wahid, maanake kama hii mimea yote, machenza, malimao na kila kitu, umeelewa, yote yanapata maji ya aina, lakini tofauti wanasema iko kwenye ladha yake. Sasa kwa sababu maji hayana ladha,
Naam.
ndio unaipata tofauti ya tikiti kaka. Hiyo ladha ni kwa sababu maji hayana. Niishie hapo. Man alladhi khalaqa almaa, aliyeumba maji. Mariamu anasema nani? Yule Yusufu anasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mariamu akamwambia usiwe na wasiwasi, inna alladhi khalaqa az-zar'a wal ma'a qadirun ala an yakhluqa az-zar'a biduni ma. Kama unakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndio kaumba mmea, kama unakiri kwamba Mwenyezi Mungu ameumba maji, wasiwasi wako nini kwa huyu? Manake anao uwezo wa kumfanya mmea ukue bila maji. Si umeelewa haya maneno? Kwamba manake huyu Isa kazaliwa bila baba. Swali, kwani aliyemuumba mwanaume nani? Aliyemuumba mwanamke nani? Aliyemuumba mwanaume na akamuumba mwanamke anao uwezo wa kumuumba mtu bila kupatikana baba. Wengine huwa wagumu kuelewa mpaka ufumbue fumbo hivi. Kitendo cha Nabii Isa kuzaliwa bila mama ni muujiza, na muujiza wanasema ni khasatun bil anbiya.
Lakini istilahi yake haina tofauti na karama, yaani ni ile ile kwamba ni amrun khariqun lilada. Karama ni nini? Karama ni jambo lililo tofauti na kawaida. Muujiza ni tofauti na kawaida, isipokuwa tu ni kwamba muujiza ni kwa mtume na karama ni kwa walii.
Naam.
Unanielewa sio? Istilahi ni ile ile tu kwamba walii wa Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kufanya jambo kinyume na kawaida, kama ilivyo kwa mtume kufanya jambo lisilokuwa la kawaida, ndiyo inayothibitisha kwamba yeye ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo walivyokuwa na nini mawalii wa Mwenyezi Mungu. Mawalii wa Mwenyezi Mungu. Kwenye kasida hii tumesoma ya swala ya mtume ya yeye mwenyewe Sheikh Uwaisu. Uwaisu jaaka mustaghitha famud lahu yadaka alkirami. Nilivyopokea mimi ni kwamba Sheikh Uwaisu alikuwa anakwenda Baghdadi, akaona apite Madina kumsalimia mtume.
Allah.
Kwa kwenye kasida hii kuna mambo mawili. Kwanza alimuota mtume, yani hunaka unasun yazuru wa hunaka unasun yuzaru fil manami.
Naam.
Wako watu wenyewe wanamtembelea mtume, lakini kuna watu mtume anawatembelea kwenye ndoto.
على النبي وبارك عليه.
Ehe, man raani fil manami faqad raani haqqan,
Naam.
mtume anakutembelea kwenye ndoto. Sasa kwenye hii kasida anasema raaitu al-Mustafa fil manami, sio sema inaendelea anasema wakana ru'ya lailatal khamisi, inaenda wakana jalisan fil mahafil wan nasu khalfahu.
Naam.
Sinaelezea ndoto hiyo hapa. Sasa kafika kwenye kaburi la mtume, ndio anasema Uwaisu jaaka mustaghitha, kaja Uwaisu kukutembelea kipenzi chako.
Sallallahu alaihi wasallam. Rabbi salli, Rabbi salli ala Muhammad Muhammad, ala Muhammad Muhammad, nabiyina nabiyina, rabbil anam al-anam, rabbil anam al-anam, huwa sujaa
Ya mustaghitha
كمستغيث كمستغيث فمد له فمد له يا ذاك الكرام الكرام، ذاك الكرام الكرام. صلوا على النبي.
Uwaisu jaaka mustaghitha yatlubu al-auna, anatafuta msaada kwako Rasulullah mbele ya kaburi la mtume. Halafu anamwambia famud lahu yadaka alkirami, na kuomba wewe mtume umnyoshee Uwaisu mkono wako mtukufu. Nilivyopokea mimi mkono wa mtume sallallahu alaihi wasallam ukatoka kwenye kaburi kumpa mkono Sheikh Uwaisu. Ndio tunazungumzia alkaramati. Yaani wewe kwa akili yako ya kawaida unakubali, na mawahabi ndio wanaona kama sisi tunawaamini hivyo machizi, kumbe wao ndio machizi. Nikupe mfano. Maeneo ya mjini ni maeneo yenye uelewa mkubwa kuliko vijijini. Sisi tunakuwa tuna maarifa mapana sana kutokana na teknolojia na mambo mengine. Miaka ya nyuma Sheikh Nasr ameshakwenda Omani, msikiti wa Kabusi miaka ile ilikuwa kuna zile bomba za kutawadhia zile zina sensa, hakuna koki ya kufungua.
Naam.
Ukisogeza tu mkono pale maji yanatoka, ukitoa maji hayatoki. Siku moja mimi nimekaa Maganzo 2004 kwenye kahawa, nawaambia sasa wale watu pale kwenye kahawa kwamba msikiti wa Kabusi bwana, ukifanya hivi maji mkono ukipeleka maji yanatoka, ukitoa watu wakasema see, kweli hii ndio maana kahawa, hii ndio maana. Unanielewa sio? Kwa sababu wako mbali na hiyo teknolojia. Hizi simu tunazotumia leo, unaelewa? Hizi simu tunazozitumia leo, zamani si yalikuwa pale masimu. Kwanza teknolojia inapunguza, si ndio bwana, mambo mengi. Zamani ilikuwa mabili ya maji yanapitishwa majumbani, wasoma mita za TANESCO wanapita. Leo wapo.
Kulikuwa zamani benki foleni, leo zipo. Kwa hiyo masimu haya leo, zamani barua unatuma inakuja kupata mtu anaipokea mwezi wa 11 mwishoni. Leo kuna haja tena ya mabarua? Teknolojia imekuwa. Sasa kuna wale watu waliofariki kwa mfano miaka ya 90, ungewaeleza habari ya hizi simu za leo wangekuona muongo. Yaani ndio kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Miraji, hakueleza walipomuuliza wale washirikina ile asubuhi, kuna mpya? Yeye akawaambia ndio. Ndio bwana. Akasema leo mimi nilikwenda, hakutaja mbinguni, hakutaja. Umeelewa? Hakutaja Mtume. Aliwaambia tu leo nimepelekwa Baitul Maqdis wa utu fi nafsi laila, na usiku huu huu nikarejea. Make wao wanakwenda mwezi mzima, wanarudi miezi miwili. Kama hili tu la kwenda kwa usiku hawaamini, kutoka mbingu moja mpaka mbingu ya pili ni miaka mia hizi, weka mbingu saba, miaka mia ngapi? Sasa kama wanashindwa kuamini tu miezi miwili, wataamini hiyo miaka 300 na ushe? Ndio maana Mtume akuona atajisumbua. Halafu la kwanza. La pili ni kwamba kwa kuwa anawaeleza sehemu wanayojua, wanaweza kutaka ushahidi kuthibitisha kama amefika. Si ndicho alichokifanya? In kunta dakhalta almasjida fasif lana almasjid, kama umefika msikiti hebu tuambie ukoje. Fawasafa kaannahu waqifan fihi, Mtume akaanza kuelezea msikiti ule wa Al-Aqsa kama vile kasimama wakati huo yumo ndani ya. Sasa haya angewaambia ameenda mbinguni, nani aliyeenda anayepajua ili amshike uongo? Unanielewa? Leo kompyuta zinavyofanya maajabu kwa mtu asiyejua kompyuta, Sheikh, ukimweleza kompyuta anakuona wewe ndio muongo, ndio mawahabi na karama za mawalii. Tunaeleza vitu vilivyo nje ya uwezo wao. Wangeusogelea sogelea uwalii, wangeanza kukutana na vitu hivyo, wala kusingekuwa na shida, si ndio bwana? Hauwezi kusogelea uwalii, maanake wanasema yani la yasilu alwaliyu ila darajati alwilaya illa idha staiasa minhu iblis. Hawezi mtu kusogelea daraja ya uwalii, kwanza ibilisi anakata tamaa na wewe. Ndio hatua hiyo kwamba ibilisi anakukatia tamaa kwa hapa basi. Sio, huwezi kuwa wali bila kuwa mcha Mungu. Hawawezi kuziona hizo karama za mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umar ibn Khattab, naenda kumaliza Sheikh, maana nimesema sana. Wanasema ilipofunguliwa Misri ile ilipofunguliwa wakati wake, akamweka gavana pale Misri, Amru ibn al-As ndio alikuwa gavana wa Misri. Akawakuta watu wa Misri na walimfuata gavana mpya, wakamwambia inna linailina hadha sunnatan la yajri illa biha. Wakasema huu mto huu wa Naili huu huwa una kawaida yake, una mila yake, una desturi yake. Bila mila hiyo maji hayawezi kutiririka. Naili haititirishi maji. Nini kutitirisha, eh? Kutiririsha, si ndivyo? Akamwambia, akawauliza ada gani? Akamwambia kawaida huwa tuna inapofika tarehe 13 ya mwezi tunakwenda kutafuta binti bikra kigori kabisa, sawa bwana, tunambembeleza baba yake kwa mali, anatuuzia yule binti yake, binti kigori, tunamvisha mavazi na mapambo, tunaenda kumtupa kwenye ule mto wa Naili kama kafara. Ndio huu mto huwa unatiririsha maji kwa sababu hiyo. Akamwambia inna hadha la yakunu fil Islam, sema hii mila kwenye Uislamu haiwezi kukubalika, haiwezi. Shekhe, wakakaa miezi mitatu, Naili imekata, maji hayatiririki. Amr ibn al-Asi akamwandikia barua Umar ibn Khattab, ndio Amirul Mu'minin, yeye ni gavana, akimweleza alichokikuta pale Misri na majibu yake kwa Wamisri. Umar ibn Khattab akamwambia ulichowajibu ni sahihi, lakini ndani ya barua hii kuna barua nyingine. Barua hii nenda kaitupe kwenye mto Naili. Maelezo yake alikuwaje? Barua ya Umar alikuwa ameuandikia mto Naili.
Anauambia in kunta tajri bi amrika fala hajata lana bik, kama wewe unatiririka wewe Naili kwa amri yako na kwa uwezo wako, sisi hatuhitaji, wala usitiririke tena.
Naam. Allah Akbar. Allah.
Fa in kunta tajri bi amri la, lakini kama unatiririsha maji yako kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasalu mujriyaka an yujriyaka.
Naam. Jalal. Naam. Naam.
Umeelewa? Tunamuomba yule ambaye anakufanya wewe utiririke, ndio tunamuomba utiririke. Hii ndio ilikuwa barua alivyoitupa Amr ibn al-As, barua ya Umar ibn Khattabi katika mto Naili. Usiku ule ulitiririka mpaka mafuriko na haujakata mpaka leo, na haujakata mpaka. Hizi ndio tunasema karamati,
Naam. Naam.
karama ni vitu ambavyo mashehe zangu sijui ni kwa sababu kwanza ndio hivyo nimesema hatuna ucha Mungu.
Naam.
Tukisema tuanze kuzungumza makarama ya watu hapa walioyafanya katika ulimwengu huu, mimi kwenu sipati shida, lakini kwa wengine kuamini ndio mtihani, kwa sababu hawaelewi. Ali ibn Abi Talib ametuambia tusizungumze na watu sawa na kwa kiwango kilicho juu ya akili yao. Usizungumze na watu ukizungumza, si nimekueleza mfano mzuri ni huo wa Mtume. Yaani hii Qur'ani imetangulia wakati, iko juu ya upeo. Umeyazungumza mambo ambayo wakati ule hayapo, leo hayapo, watakuja wengine baada yetu ndio watasema sadakallahu. Imetangulia wakati. Namaliza. Yuko mtu anaitwa Majnuni Laila. Unafahamu Majnuni Laila? Yaani huyu alimpenda, anaitwa Qaisu ibn Mulawah, ndio jina lake halisi. Lakini aliitwa Majnun Laila ni kwa sababu ya yani ile alimpenda Laila kwa kiwango cha kuchizika. Jazakallahu khairi. Nimepata maji mzee. Kwa kiwango cha kuchizika. Mpaka kuna wakati aliwakuta watu wanauliza man ahaqu bil khilafa al-abasiyuna am al-umawiyuna. Watu wanajadili hivi nani mwenye haki zaidi ya kuwa kiongozi kati ya hawa maumawia na hawa Abasia. Lenyewe likasema Laila ahaqu bil khilafa. Amkitaka rais Laila. Sasa siku moja anatembea katika hizo harakati zake za kumtafuta Laila. Katika harakati zake za kumtafuta Laila, kawapita watu wanasali, hakuwaona, kaenda karudi, kaenda. Baadaye sasa yamemaliza kusali yale mamtu yakamwambia, atamurru bina wa nahnu nusalli wala tusalli mana, kwani wewe sio Muislamu? Wewe hujatuona kama tunasali hapa ukaja kusali pamoja na sisi?
Jazakallahu khairan.
Amina, amina, amina.
Barakallahu fik.
Umeelewa? Wanamkaripia, wamemuona na kanzu na nini. Sasa kama Muislamu wewe unapitaje hutuoni kama tunasali? Majnun Laila akawaambia hivi, wallahi ma raaitukum, sema nisameheni, namwapia Mwenyezi Mungu, wallahi kabisa sikukuoneni kama mnasali, sikuwaona, sikuwaona kama mnasali. Umeelewa? Sikuwaona kabisa. Na akawaambia walau kuntum tuhibbuna Allaha kama uhibbu Laila ma raaitumuni. Akawaambia na maana mimi sikuwaona kwa sababu si Laila ndio yuko kichwani. Unajua kinachoona sio macho, kinachoona ni akili. Sawa? Yaani tulikuwa tunasoma mafunzo ya usalama barabarani. Mwalimu wetu akatuambia hili ni kichwa humu, si umeelewa hivi, limewekewa lifuvu lile gumu kabisa. Anasema humu ndani kuna makabati mengi yamejaa mafaili. Sasa unaweza ukawa barabarani, kumbe wewe ni dereva. Yule unayemuona barabarani wakati huo kwenye kabati lake amefungua faili la kodi ya nyumba au ada ya watoto. Wewe nadhani anaiona gari, kumbe wewe wakati huo kishapigiwa simu na mwenye nyumba, umeelewa, apokei, alafu ndio na kodi ya watoto. Anavuka barabara hajui kama kuna gari, unanielewa? Yaani wakati huo yeye anatembea tu, lakini akili haipo, ndio hawezi kukuona. Sasa Laila, huyu Majnun Laila anawaambia hivi, mimi sikuwaona kwa sababu kichwani yuko Laila.
Walau kuntum tuhibbuna Allaha kama uhibbu Laila ma raaitumuni, na kama nyinyi mngekuwa mnampenda Mwenyezi Mungu kwa kiwango ninachompenda Laila, msingeniona. Yaani maana mlikuwa mnasali lakini ndio hamko kwenye sala wazee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante. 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 Shukrani, asante. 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 Amin, amin. Amin, amin. Amin, inshallah. Amin. Asante. Jazakallahu khair. Asante. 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 Asante.
Barakallahu.
Allahumma amin. Amin. Asante. Naam, amin, asante.
Haya,
Asante.
haya, tusikilizane kidogo, mambo ya makaramati haya.
Asante. Jazakallahu khair. Asante. Allahumma amin.
Haya ndio mambo yanayowapa watu tabu. Tumwambieni jazakallahu khair. Mungu ampe kheri kubwa. Nasi tumesikia, Mungu ajalie kwa wenye kusikia na wenye kufuata katika yale ambayo Shekhe amesema. Tumestafidi na tumeona kitumbo, sio kitumbo kwa maana ya kitumbo kifurushi tumekiona. Sasa niwaambie walimu zangu wa madrasa, madrasa zenu ziwahi, alafu zipate muda wa kufanya kazi zao, alafu tupate muda mwingi wa kumsikiliza Bwana Kitumbo. Baada ya kusema haya, tukubaliane kwa muda mchache nimtambulishe kwenu sasa Doktor aje atoe salamu, afahamishe mambo kwa uchache wake, lakini usiku ndo tutakuwa tuko wengi zaidi. Atatoa maelekezo kwa upana wake zaidi ili tuweze kupata faida.